Ukimuona mwanaume hamjajuana vizuri, hakujui vizuri, lakini analazimisha aidha mgusane na analeta utani utani ule ambao umevuka ile mipaka ya kutaka kugusa kwanza viungo vyako vya mwili, huyo kuwa makini naye sana. Wanaume huwa wana tabia namba moja ya kupenda kuvutiwa na wanawake na watamani kufanya nao tendo hata kabla ya kujua nao vizuri. Mwanamke yeye ni tofauti kabisa. Ili aweze kuruhusu kufanya naye tendo, kwanza inabidi akuchunguze na akujue vizuri na uangalie moyo. Sisi wanaume huwa tunaongoza sana na tamaa na nafahamu akili za moja kwa moja kwamba amepata mshtuko gani, baada ya kuangalia, je, navutiwa kwa asilimia ngapi na kile kitu. Lakini mwanamke yeye huwa anaangalia moyo, anaangalia je, kile kitu unachokifanya, unachokizungumza, unachokihitaji, je, kinatoka ndani ya moyo au unakiongelea tu mdomoni? Sisi wanaume asilimia kubwa huwa tunaongea kutoka midomoni tu kwa sababu mmefikiria hichi kitu kinakuja, lakini mwanamke anafanya maamuzi yake kwanza kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo lazima uchunguze kwa kila kitu, ujue je, hili neno linalozungumzwa linatoka moyoni. Tofauti na hapo utakuwa unaumizwa na wanaume wengi, watakuwa wanakutesa, watakuwa wanakuacha, wanakufanyia mambo ya ajabu alafu wanakimbia, na hii itapoteza thamani yako. Naamini mahusiano yako unayotaka kuyaanzisha hautoenda tu kwa hisia za kuwaza tu kwamba nahitaji kitu fulani basi ni amue kukubaliana, au napitia situation fulani ngumu ya kimaisha basi nimepata kama chance. Ukichukulia mafanikio unayoyahitaji kama chance tu, hii itakuwa ni hatari, kwa sababu matokeo yake yatakuwa ni kilio cha muda mrefu, na kilio kile kitakupotezea focus, mwelekeo, ndoto zako zitapotea na maisha yako yatapunguka, thamani ile itaondoka. Nawapenda sana, naamini wanawake mtajua haswa nini cha kuangalia kabla ya kumkubalia mwanaume fulani aje awe kwenye maisha yako, na hii itakufanya ndoto zako zisiweze kuingiliwa na utapotezewa muda na thamani ya maisha yako itazidi kupanda kila kukicha. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe basi nakuomba subscribe, like, share na comment, na hii itafanya dunia nzima iweze kufanikiwa kuwa na mahusiano mema na maisha yao ya kimahusiano yazidi kuwa shwari. Asante sana.